Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu. Tunajifunza leo kwa habari ya kujulikana na Mungu. Kujulikana na Mungu. Well, kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, basi sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana naye. Mtume Paulo anauliza watu wa Galatia, kwa nini mnataka kuyarudia tena mafundisho manyonge yaliyokuwa na upotofu na mnataka kuyatumikia? Lakini niko hapa kwenye basi sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi, yani I am kwenda zaidi kujulikana naye. Kwa hiyo ni jambo moja kumjua Mungu, ni jambo la pili kujulikana na Mungu. Watu wanaomjua Mungu huwa wana namna yao, huwa wana matendo yao. Kwa kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32 pati ya pili anasema, bali watu wamjuao Mungu wao watatenda makuu. Kumjua Mungu kunamchukua mwamini, kunamleta mahali ambapo anabadilisha mfumo wa maisha, anabadilisha namna anavyoenenda, namna anavyoyaendea mambo na namna anavyoyakabili mambo. I say that. Yes. Moja ya watu wanaomjua Mungu wanaenenda katika upendo. Yes. Ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anakisema, ndio kitu ambacho Yesu amekiishi actually. Kwa kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inaongelea kwa habari ya watu wanaomjua Mungu wanavyoweza kuenenda katika upendo. Anasema, wapenzi, basi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye anamjua Mungu. Yaani maadamu anaenenda katika upendo anamjua Mungu. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. So, nani? Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Na Biblia inasema kwamba kwa jinsi ambavyo Mungu alipenda, alimtoa mwanaye ili awe mpatanishi wa dhambi zetu. Kwa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema naye alitupa hiyo huduma ya upatanisho. Kwa hiyo badala ya kukaa kwenye viti vya kuwahukumu wengine, tunakaa kwenye kiti cha kuwapatanisha wengine na Mungu, kuonyesha kwamba maisha ya kuwa sawa na Mungu yanawezekana, maisha ya kuishi utakatifu yanawezekana, badala ya kuwafanyia condemnation, yes. Sasa nimeongea kwa habari ya watu wanaomjua Mungu, na sifa moja yao ya kwanza, wanakaa katika pendo. Ikiwa Mungu alitupenda namna hii, basi nasi imetubidi kupendana. Hiyo ni Biblia. Biblia yangu inasema hivyo na I hope na kwako inasema hivyo. Kama Mungu alitupenda, imetubidi na sisi kupendana. Well, Mungu anawajua watu wake kwa namna wanavyoenenda katika upendo. Kujulikana na Mungu ni inachukua wewe unafanya nini. Well, kwenye Biblia tumeona, mimi nimeona basi. Yesu anatambulishwa na Mungu, anasema mara mbili kwa kitabu cha Mathayo na kwa kitabu cha Luka, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. The other place anasema huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Kuna namna ambayo Mungu, mtu akijulikana na Mungu au Mungu akimjua mtu, kuna namna ambayo anamtambulisha ambayo ni ya upekee. Hawezi kumtambulisha kwa mtu mwingine. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa. Na haikuanzia kwa Yesu. Tunaona Daudi alikuwa ni mtu wa namna hiyo pia. Kwa kitabu cha Matendo 13:22 anasema wanawake, watoto wake wana wa Israel walitafuta mfalme, Mungu akawapa mfalme. Baada ya yule mfalme Sauli, Maana hakwenda kwenye mapenzi ya Mungu yote. Anasema baada ya huyo mfalme akamwinua Daudi. Kwa nini? Daudi alikuwa anajulikana mbele za Mungu. Akamwinua Daudi badala ya Sauli. Na kwa nini alimwinua? Ni kwa sababu alikuwa amemjua, amemwona na amemsikia. Neno la Mungu linasema akamwinua Daudi ambaye alimshuhudia. Just imagine, Mungu sio watu, Mungu ndio anakushuhudia. Biblia inasema ikiwa tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi, na tuweke kando kila dhambi ituzingayo kwa wepesi na kila mzigo mzito. Sasa mojawapo ya wingu linalotushuhudia ni Mungu na malaika na ulimwengu wa roho of course, kabla ya watu ambao wanaweza wakayaona yale ambayo tunayapresent, yale ambayo tunayaonesha katika tunayoonyesha nje. Biblia inasema Mungu alimshuhudia Daudi akisema, nimemwona mtu katika nyumba ya Yese, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwa hiyo weakness au udhaifu pekee ambao Mungu aliuona kwa Sauli sio kutokufanya mapenzi yake, ni kutokufanya mapenzi yake yote. Na Mungu alikuwa anamshuhudia Sauli amerule, ametawala almost miaka 40, sio michache. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anaenenda kwenye njia, anapokea maelekezo ya Nabii Samueli anafanya, lakini kuna upungufu, ameingia kwenye weighing balance ya Mungu, kwenye mzani, na Mungu anaona huyu amepunguka, hayafanyi mapenzi yangu yote. Inachukua kuyafanya mapenzi ya Mungu yote. Mungu akushuhudie kwamba anakushuhudia, anasema nimemwona, nilikuwa ninamwangalia kila siku, nimemwona. Huu ndio ushuhuda ambao pia Mungu anautoa kwa mtumishi wake Ayubu. Ayubu sura ya 1 mstari wa 8 anasema baada ya kumuuliza shetani umetoka wapi, na tabia za shetani kama kawaida anavyomwambia nimetoka kuzunguka huku na huku duniani. Alafu Mungu anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Alafu anasema kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Ukianza kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza anasema alikuwepo mtu mmoja katika nchi ya Usi, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kujiepusha na uovu. Huo ndio ushahidi au huo ndio ushuhuda wa watu. Amekaa nchi ya Tanzania, amekaa mji wa Rombo, amekaa wapi? Mtu mcha Mungu, mwenye kumcha Mungu, mwelekevu, mkamilifu. Huo ndio ushuhuda wa watu. Lakini ushuhuda wa Mungu haumwangalii Ayubu akiwa pale mjini kwake. Ushuhuda wa Mungu anasema hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Huo ndio ushuhuda wa Mungu. Huyo ndio mtu ambaye anajulikana na Mungu. Huyo ndio mtu ambaye Mungu yuko proud naye, Mungu anajisifu naye. Ndio ile ambao tunaambiaga wazazi wetu, baba siku moja utakuwa proud na mimi, mama siku moja utakuwa proud na mimi. Basi tuwe na ile goal ya kuwa Mungu siku moja utakuwa proud na mimi. Yaani utajisifu mimi. Mungu siku moja utajisifia mimi kwamba duniani kuna mtu mmoja ambaye yuko namna hii. Kuna mtu mmoja ambaye anaenda katika upendo. Kuna mtu mmoja ambaye yuko anafanya hiki ambacho hakuna mwingine anafanya. Kuna mtu mmoja ambaye anafanya mapenzi yangu yote. Kuna mtu mmoja anaenda katika ukamilifu. Let us seek that. Tutafute hiyo, tutafute huo huo ushuhuda wetu. Kama watu wanaweza wakatushuhudia mema, basi iwe zaidi kwa Mungu. Zaidi ya kumjua Mungu na kutenda mambo makuu, tutafute kujulikana na Mungu na tuwe na ushuhuda mzuri mbele za Mungu. Naamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom Christ.